Maandalizi yetu ya mchezo wa kesho na Simba Sports Club yapo vizuri na tuna session moja ya leo ya mwisho ya kuactivate mwili tu kwa ajili ya mechi yetu ya kesho jioni. Karibia wachezaji wote ambao tuko nao hapa kambini wapo salama kwa ajili ya kuitumikia kesho Namungo. Labda tu mchezaji mmoja tu ndo atakosekana kwa sababu ya kadi tatu za njano. Erasto Nyoni ndo hataweza kushiriki mchezo wa kesho. Mchezo wa kesho una umuhimu mkubwa sana kwa sababu ukiangalia kwenye msimamo wa ligi bado hatuko sehemu nzuri na hatuna pointi nzuri za kutufanya tu relax. Kwa hiyo mechi itakuwa ni ngumu kwa jinsi ambavyo tumejiandaa. Tunajua mechi itakuwa ngumu ukiona Simba wametoka kwenye Kombe la Muungano, wamekuwa mabingwa na tuliona mechi yao walicheza vizuri, kuna vitu walikuwa wanavifanya, lakini tunaamini si kwa jinsi tulivyoandaa na mbinu zetu ambavyo tumeandaa wachezaji wetu wataenda kukabiliana na hiyo hali, hasa ukiangalia katikati ya eneo la kiwanja mwa Simba tutajaribu kufunga hilo eneo na tukipata nani tuwe na mashambulizi ya haraka ili tuangalie kama tunaweza tukapata matokeo kesho. Tumekuwa na session nyingi za mazoezi hapa katikati, kwa hiyo ni sehemu ambayo ya matatizo ambayo tulikuwa tunarekebisha kwenye session zetu. Nafikiri tumekuwa kama na session 4 hivi ambazo tulikuwa tunafanyia kazi hiyo mapungufu hayo. Kwa kuliona hilo tulikuwa tunafanya mazoezi ya karibia kumalizia karibia na goli na imeenda vizuri. Nafikiri itakuwa ni wakati kwenye mechi ya kesho wachezaji kama watakuwa wamechukua, na tunaamini wamechukua hiyo nani, kama wanaweza tukipata nafasi kwa convert kwa magoli ili tuendelee na nani yetu ya kufanya vizuri nyumbani. Nafikiri kesho ni mechi kubwa. Tunaomba waje kutu support kama ambao wanafanya mechi iliyopita, waje kwa wingi, wawape moyo wachezaji, hata sisi vile, ili tu kesho tuweze kupata matokeo mazuri, kwa sababu kama nilivyosema awali kuwa hatuna pointi nzuri bado. Kwa hiyo tunahitaji hizi pointi na tunahitaji tuwe makini sana. Kwa hiyo kwa wao kushirikiana na sisi wakija kutusupport tutashukuru. Waje kwa wingi, washangilie wachezaji wao, watupe support ya nguvu ili tucheze vizuri na tupate matokeo.